Watanzania, mimi na tabia ya kumsoma mtu, nina notification moja amazing sana. Watanzania jamani, mnaonisikia kokote mliko duniani, kaeni chini muyafikiria yanayoyazungumza mara mbili mbili. Najua mzinifu ni sawa na mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya, wanakuwa yani kuacha ni ngumu sana na kukuelewa unachokiongea kwa sababu ya yale maofa mazuri mazuri shata shata mnayopatiwa. Mimi mwenzenu nishatoka huko, nishaliona balaa lake mpaka nkaja hapa juu kuja kuambia na nyie mlokoko nyuma yangu. Mimi kama vile Firauni ambaye katoa kidole juu akasema jamani niko. Utasikia yule ana tabia za Firauni mpaka atoe kidole juu. Jamani, ile jela kama muwe na nyinyi muono kama mimi mkaione ilivyo. Wallahi siku mkiona ile jela ndio siku utakayochukua ule msala ukaufanya shuka. Jinsi vile kila unavyoona ibada unaoifanya kama Mungu hakusikii, astaghfirullah, mtoe Allah, mtoe. Sasa piga mahesabu kwa katika ule uzinifu mpaka mauti anakufika. Alikuwa na bwana yake yule, silipati picha. Sakata linaanza kwenye kaburi. Maanake tunasikia kiama tunafufuliwa na zile sehemu za siri kama mashada ya maua jamani. Mwenzangu ndio maana tunapewa umri tutubu. Muwe mnatubu. Huko nakwambia majini wamewaataka. Jamani, nakwambieni Beliza babu ndo mkubwa. Yaani Beliza babu ndo kama yule ambaye anamiliki Balenciaga. Balenciaga. Nadhani mtakuwa mshaelewa hapo. Beliza babu yule sasa. Balenciaga. Dolce and Gabbana, Asmodeus. Kila mtu ana brand yake. Nakohoa kwanza. Au washaniambukiza. Sila kucheka, sila kuomba. Mimi naye kwa maombi mabaya. Watanzania muache ngono. Mliteremshiwa maradhi ya ukimwi kwa maana ili mpunguzwe kasi. Muliteremshiwa gono na kaswende ili mpunguzwe kasi, lakini bado mnashindana na sehemu za siri. Sehemu za siri mbaya hizo, ndio maana zilifichwa. Mbona hazikuwekwa kwenye utosi? Kwa sababu zingekuwa kwenye utosi ingelikuwa watu hata ndani hawatoki, kila mtu anaogopa mwenzake asizione juu ya utosi. Ndio maana mkifufuliwa kiama zinakuwa utosini. Kwa sababu gani? Ndio symbol ulikuwa mzinifu. Muliolewa mtulie kwenye ndoa zenu. Matukio mnaopigwa na waume zenu ni uzinifu huo. Mumeo mzinifu na we mwenyewe mzinifu, nyote mmekutana. Kwa hiyo mustahamiliane, mustahamiliane, mukae mwelekee kibla, muache machafu. Ndio solution la mtu ambaye anakuchiti ndani. Mshike angalau kichwa mume, muombe dua aelekee kibla. Hata acha, kwa sababu tayari wakashatumbukia, ndo muongoze njia iliyonyoka. Mimi ndo mnaniambia sina adabu. Ni bora meno kwa sina adabu, maana sasa hivi mnaiogopa nilivyoliona lile jela. Tena mnaekwa uchi kwenye ile jela, uchi kama wanga vile. Alafu mikono yenu inafungwa hivi. Mikono inawekwa hivi. Mnabanwa kama hivi na pingu zile. Yanakuja yale mapedeje matajiri yale makubwa makubwa pale, yanakuja kuchagua kifaa. Yupi hapa bebwe? Mnanunuliwa vo kule pia, mkishekwa kwenye zinaa mnapelekwa, mnatransferiwa kwenye shirki kule kwenda kuuzwa kwa ajili ya sadaka. Lao moja au kampuni moja, wazinifu pamoja na washirikina, kampuni moja, majengo tu tofauti wa Tanzania. Sasa sijui mtanielewa. Yule nyoka yule Lilith yule ndio anaoingiza mapenzi ya jinsia moja. Halafu Lilith ndio anayewabadilisha wanawake mionekano yao, akawaambia nendeni mkajibadilishe, mkajiweke mambo mazuri mazuri. Lilith yule kwini lile, kwini bonge la dude lina pembe lile, linavaa vikuku. Ndio yule anayewaamrisha wanawake wakajibadilishe sehemu zao, wakajitie sijui matako, wakajitie maziwa, wakajitie mahipsi, wanakuwa kwenye utawala huo. Sasa we mtu unasali, unafanya ibada, utamwona je nyoka usingizini wakati Lili anaogopa Qur'ani? Hamwachi. Hamwachi. Nyie muulizeni Kishkishi lini mara ya mwisho alimuona nyoka, atakwambia mimi sijawahi kuota hizo ndoto.
Si mnajua kanampenda, basi mkansemee nchambwe, maana kuna watu muwamo kwa ajili ya kufisadisha tu. Mtakwenda sasa hivi kish kish, Sharifa Makopi ankupenda takbir, na lile jicho lake akishalikoleza wanja takbir takbir. Ah, kish kish bana nikosha. Kansemeeni basi, kansemeeni, maana ndo tabia zenu, mnakwenda kumsemea, mnamtagi, msimtage, msimtafutie ugomvi. Nimesema msimtagi yule bwana hey. Basi ndo mpunguze zina, mpunguze shirki. Mkiwa washirikina mnafunga ukoo mzima, afu shirki ndo maana msamehewi. Mama mama mama, mtakwenda kuikagua jela ya shirki, nitakuja kukupeni mikasi. Nimeiona kidogo tu nikasema mtume mtume ndio washirikina hawa ndugu hao, familia zote zinakaangana hapo, alafu utasikia fulani kadroga kurogena nani anayekuweza we, mnarogana wenyewe kwa yani familia akiwa mmoja mshirikina, nyote mmeteketea. Mama siharani, niacheni mpike mi asubuhi za hata nafasi nataka mpike nitoke unde zangu ko nje nikapuyange. Napenda puyangizi.